Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Goodluck Gozbert ameamua kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu nadhani mtakuwa mnafahamu kwamba wiki iliyopita yote ni kwamba Goodluck Gozbert kwa mwezi wa Januari yeye ndo ameufunga kwa matukio ambayo yametokea. Unafahamu kabisa kwamba huyu Goodluck Gozbert bwana alifanya mambo fulani hivi ambayo tunaweza kusema kwamba wazi yaliwachanganya watu wengi. Ilionekana kama vile ni meusi kwa sababu huyu Goodluck aliamua kuchoma gari ambayo alikuwa amepewa kama zawadi. Umeona bwana, ile ilikuwa ni gari ambayo alikuwa amepewa kama zawadi na mchungaji kutoka Arusha anayefahamika kwa jina la Jodevi, ambapo ilikuwa ni Mercedes Benz, ambapo inasemekana kwamba thamani yake ni zaidi ya milioni 40 za Kitanzania, lakini Goodluck Gozbert aliamua kuichoma kutokana na imani zake na the way ambavyo yeye alivyopewa maono na Mungu wake kwamba kuna mabaya yatamkuta iwapo kama ataendelea kuendesha ile gari. Kwa hiyo Goodluck akaamua kwenda kuichoma. Sasa baada ya kuichoma, watu wengi sana walizungumzia sana hiyo issue mitandaoni na ikasababisha maswali, controversies zikawa ni nyingi, lakini at the end of the day kitu ambacho tumekuja kunotice ni kwamba akaja akaamua kutoa nyimbo. Akafanya kwanza interview mbili ambazo akaziposti katika YouTube channel yake ambazo zilifanya vizuri, zilitrend sana, yani zilipata views wengi sana, watazamaji walikuwa wengi sana, walikuwa wanataka kujua sababu ya yeye kufanya vile ilikuwa ni nini. Sasa baada ya hapo ni kwamba huyu jamaa yeye akaamua kutoa nyimbo ambayo inaitwa Waonyeshe audio. Audio haikupokelewa vizuri, lakini akaja sasa akatoa video. Video imepokelewa vizuri, actually imepata views wengi na mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri huko YouTube. Sasa maneno yamekuwa ni mengi, watu wakiwa wanaona kwamba okay, huyu kijana yeye amechoma gari and then baada ya hapo akaja akatoa nyimbo. Amefanya interview then akatoa nyimbo. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba labda alikuwa anatafuta ile attention, alikuwa anatafuta momentum pale anapozungumziwa ili na yeye pia atoe nyimbo yake ili iweze kwenda pamoja na ile tukio ambalo amelifanya. Yani kwa kifupi ni kwamba watoto wa mjini sasa hivi wanaita kiki, kwamba sasa huyu Goodluck Gozbert alichokifanya kile cha kuchoma gari ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kuboost popularity, kutengeneza attention kwa ajili ya kurelease kazi yake. Sasa baada ya kufanya hivyo basi moja kwa moja sasa baada ya watu kuwa wana comment sana hizo habari katika ukurasa wake wa Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti ambapo content hiyo ya nyimbo yake mpya ya Waonyeshe inapopostiwa, ameamua kuzungumzia hilo swala wazi kupitia Insta story yake, ambapo Goodluck Gozbert ameandika kwamba naona jinsi media mnavyotumia nguvu kubwa sana kupotosha watu kwa kila jambo lililofanyika, na kwa sababu sisemi lolote, basi kila mtu anaandika lolote tu anachojisikia ili afuatiliwe na watu. Umeona eh? Sasa haya ni maneno ya Goodluck Gozbert ambapo yeye mwenyewe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na maneno ambayo yamekuwa yakisambaa huko mitandaoni kumhusu yeye, hususan kwenye mitandao ya kijamii, media tofauti tofauti, pages za Instagram na vitu vingine kama hivyo. Akaendelea kusema kwamba binafsi upande mnaosimamia ninaujua na ndio sababu sikuongea kupitia media yoyote ile. Akaendelea kusema kwamba naujua mfumo uliopo na kilichofanyika kimefanyika, na hata muandike mabaya kiasi gani, kusudi la Mungu bado litasimama. Umeona eh? Hayo ni maneno mengine ya Goodluck Gozbert. Amezungumza hivyo kwamba yeye mwenyewe anajua hawa watu wanaomwandika yeye wanasimamia wapi, na ndio maana hakufanya hata interview na media yoyote kuhusiana na hiyo situation, kwa sababu ni kweli huyu jamaa alivyochoma tu ile gari hakufanya interview popote. Aliamua kufanya interview yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa YouTube akaiposti, then akaachia ngoma. Haya, nadhani alikuwa anaogopa ile issue ya kuwa yani zile content ziwe yani zile interview kuwa taken out of context, yani watu kukatakata vipande alafu kuambatanisha na mambo mengine ili aeleweke tofauti. So akaendelea kusema kwamba bwana, kwenye zile interview nilishamaliza kila kitu, sina la kuongeza. Ameandika hivyo and then akasema kwamba akaandika hapa kwamba kateni vipande, pindueni story, danganyeni, nimenunua gari mpya, bado kweli, bado kweli ya Mungu ita, bado kweli. Okay, nadhani alikuwa anamaanisha kwamba amenunua gari mpya, na amemalizia kwa kusema kwamba bado kweli ya Mungu itasimama pale pale na utukufu wake hakuna atakayeugusa kamwe. So hicho ndicho alichoposti Goodluck Gozbert kupitia ukurasa wake Wa Instagram baada ya watu kumsema kwamba kwa namna moja au nyingine basi yeye alichoma ile gari kama kutafuta kiki na mambo mengine kama hayo. Haya, so hapa kuna page imekuja imeripoti kuhusiana na hiyo issue wakiwa wameandika kwamba ujumbe mrefu sana kutoka kwa msanii wa mziki wa Injili Tanzania Goodluck Gozbert kuhusiana na yanayoandikwa kwenye vyombo vya habari kuhusu maelezo aliyoyatoa na kuweka YouTube. Wadau wamekuja kuweka maoni yao vile vile kama kawaida. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Miss Reni anasema kwamba bwana, afya ya akili ipo wala sio utani. Unaweza kujiona upo sawa, kumbe una tatizo la afya ya akili. Nilivyosikiliza ile interview nimefind out kwamba ana shida kubwa sana na ya afya huyu kaka, tena apatiwe matibabu haraka iwezekanavyo. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanamuona jamaa kama vile amedata na msongo wa mawazo. Haya, mtu mwingine huyu hapa anasema kwamba ungekuwa mwema ungepeleka kwa watoto yatima, hiyo ni dhambi itakutafuna. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kweli kwenye maisha ukiona hujaongelewa kwa mabaya, wewe jua kabisa kwamba bado haupo kwenye ndoto za utajiri. Kazana bro, milango ipo tayari kufunguka. Aha, kwa mtu mwingine anasema kwamba wewe huna jipya, yani tulia, dawa ikuingie. Watu tunatafuta gari, wewe unachoma, unaichoma moto tena. Una bahati kweli, serikali imekaa kimya. Ulitakiwa ufungwe hata miezi 6 au faini ya milioni 5. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana safi mtumishi. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kwa hiyo watoto yatima ndio wanastahili jamani kupewa visivyofaa. Wewe nilijinga eti. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa sababu bwana, siku hizi hata watumishi nao pia wanachamba watu. Sasa tujichanganye tuone. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba maisha magumu sana mkuu. Ulichoma gari aisee. Ha? Hapana, wewe hiyo dhambi, mimi sipo, nikikukuta mbinguni narudi. Kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine huyu hapa amekuja amecomment hapa sio kwamba hakuna kinachoshindikana kwa Mungu na sioni sababu ya mtu kuongea asiyoyajua, kuyaongea asiyoyajua ana haya muhusu. Umeona, hiyo ni comment nyingine. Kwa mtu anasema bwana, ni kweli kabisa ulichokizungumza. Kuna mtu anasema kwamba good luck, usiseme chochote, endelea kukaa kimya. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, hiyo ni real talk. Kuna mtu anasema kwamba bwana, huwezi kushindana na walolo na wanadamu, mwenye kinywa lazima atazungumza. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.